Bana, baada ya mechi ya Mbeya City na Simba kumalizika, tunakutana na NYAMI SIMBA, mmoja kati ya shabiki ambaye mimi kwa upande wangu namuita mzee wa cheche zilizonyooka kwelikweli. NYAMI SIMBA, mnapoteza pointi tena, mnapata pointi moja, mnaambulia Mbeya. Nini wana Simba mnaweza kukizungumza hapa?
Kikubwa kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Gemu imeisha salama. Hatuna majeruhi wa kutosha. Kingine ambacho kilichosababisha mchezo wa leo, mchezo wa Mbeya City na Simba sio rahisi eh? Siku zote mchezo unakuwa sio rahisi. Nafikiri hata wachezaji hilo wanalijua, hata kocha Mgunda hilo anajua hicho kitu. Nafikiri mistake iliyokuwa leo ni ile ile kwa muendelezo wetu sisi kwenye ligi msimu huu hatuko vizuri. Na ukiangalia Mbeya City wametukamia sana, na kawaida yao Mbeya City kukamia kwenye mpira. Lakini nafikiri timu inachokosa zaidi nafikiri ile power ya mpira, yani ile power of football timu haina, kwamba timu inacheza kawaida sana. Na ndio maana unaona Mbeya City walitukamia sana. Tuliweza kufunga goli mapema dakika ya 16. Baada ya hapo dakika ya 75 80 Mbeya City wanakuja kusawazisha. Na kwa nini Mbeya City wanakuja kusawazisha? Kwa sababu sabu naye iliyofanyika haikuwa ina mantiki sana. Baada ya kumtoa John Bocco kumuingiza Habibu Kyombo, Mbeya City walirelax, wakatoka wote kwenye kuzuia, wakaja kutushambulia na wakafanikiwa kupata goli.
Kitu gani ambacho unahisi Simba kinaendelea sasa hivi, kwa sababu matokeo haya yanazidi kuwapunguzia zile alama za kwenda kuchukua ubingwa, na ikiwa mtani wenu anazidi kushinda kila mechi, kila mechi kwake ni fainali, Simba anazidi kupoteza, unahisi ataweza kwenda matokeo yake ya mwishoni, mwisho wa msimu yatakuwaje hasa?
Kitu ambacho sasa hivi kinachoendelea ndani ya Simba nafikiri sio Babla analijua, mwenyekiti mzee Try Again analijua hilo kwamba pamoja na Mangungu pia wanajua hicho kitu, kwa sababu wachezaji waliandika barua ya wazi kabisa kwenda kwa CEO kwamba wakihitaji wana mazungumzo naye, lakini kwamba ikaonekana CEO alisafiri, alienda Morocco na timu, hakupata muda wa kukutana na wachezaji, kwa sababu inavyosemekanika kwamba wachezaji wana malalamiko yao baada ya kutolewa posho za ligi kuu, kwa sababu posho za ligi kuu sasa hivi wachezaji wa Simba wapewi, zimetolewa. Kwa hiyo wakahitaji kukutana na CEO ili wazungumze, wajue nini cha kufanya. CEO hakukutana naye. Sasa sina uhakika kama toka alivyotoka Morocco amekutana na hao wachezaji au hajakutana nao, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji wanavyocheza wako chini sana ya morali, wachezaji hawana morali. Unaangalia wachezaji hawachezi ile man to man ile, hawakabi, hawagombani mipira ya kukaba, mipira ya kukaa ya kugombania. Mara nyingi sana utakuta wachezaji wa Simba wanawiniwa, yani kwamba wanashindwa kugombania, mpinzani anatoka na mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunazidiwa sana na wapinzani wetu. Sasa kuna haja ya viongozi wa Simba, CEO Babla pamoja na bodi kukaa na wachezaji kuzungumza kitu gani kinachosibu ndani ya timu, kwa sababu hii timu ambayo unaiona ni timu ile ile ya Simba ambayo wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo tukisema tuanze kumnyoshea mmoja mmoja itakuwa hatujengi. Kama tunahitaji tujenge, basi viongozi wa Simba wakutane na wachezaji, wakutane na wachezaji wazungumze ili mwafaka upatikane. Kama hawatozungumza na wachezaji wataendelea kufanya ujanja ujanja. Kuna mategemeo tuna mechi tatu za away. Kati ya mechi tatu inabidi tukushanye pointi 9. Kwa hiyo kuna onekano kabisa tunaweza tukakosa hizo pointi 9 tukapata pointi 2 au pointi 3. Ina maana kwamba ninavyosema tukapata pointi 2, ina maana tutatoa sare michezo miwili na moja tutafungwa ya away. Na nikisema pointi 3 ina maana tutasare michezo yote. Ina maana uhakika wa kupata pointi 9 ni ngumu sana kwenye mechi za away.
Oh, Nyami, unataka kutuambia kwamba kuna fedha ambayo wachezaji wanatakiwa wapewe, lakini CEO kama anaizuia hivi?
Ni kawaida timu ya Simba, ni kawaida bonus kwamba katika mechi za ligi kwamba wachezaji wanapewa bonus. Kuna bonus ya sare na kuna bonus ya ushindi ya pointi 3. Ila wakifungwa hiyo bonus inakuwa haipo. Lakini inaonekana kwamba CEO kaitoa. Sasa kama kaitoa naweza nikasema iko sahihi, lakini je, amekaa na wale ambao wanaofanya kazi, amekaa na wachezaji, amewaelewesha mimi natoa hii kwa sababu gani? Sawa, unatengeneza uchumi wa klabu, unatengeneza kuimarika kwa klabu, lakini kuna watu wanaofanya kazi ili klabu iimarike zaidi. Je, unakaa nao mezani unazungumza nao? Na watu wanaofanya kazi ili klabu iimarike, wadhamini waje, tufurahie, tuvae jezi za Simba kama hapo unamwona Emblem yupo, ni wachezaji, nguvu zao wanazotoa uwanjani, jasho lao ndio inafanya kwamba wadhamini wanavutiwa kuja Simba. Lakini kama unawaanda lete wachezaji, huwapi kile stahiki ambacho kinachotakiwa, japo mishahara yao wanapata, stahiki ya bonus ambayo wewe unaona kwamba haina mantiki kwa wachezaji unaizuia, hauwezi ukavutia wawekezaji, huwezi kuvutia wadhamini kwamba Akae na wachezaji azungumze nao, kama kuna kitu kama ni hiki basi wazungumze, wajue wachezaji wajue kwamba sisi hii bonus tunanyimwa kwa sababu gani, na kama kuna bonus ipo wanapewa, wachezaji wafanye vizuri basi wakae wachezaji na viongozi waangalie, kwa sababu haiwezekani timu inacheza vibaya, timu inacheza vibaya afu watu mmekaa kimya. Kwa nini mnakaa kimya? Unaelewa? Ndio maana sisi mashabiki wa Simba tunamisi sana mzee Hans Poppe. Ni mzee ambaye alikuwa hawezi kunyamazia kimya kitu kama hiki. Alikuwa anafuatilia hatua kwa hatua. Kuna kipindi Chama alicheza mechi moja nafikiri na Yanga, alicheza chini ya kiwango. Mzee Hans Poppe alisema Chama amecheza chini ya kiwango, mimi naweza nikatembea na lungu nije nikupige. Yuko sahihi, unaelewa, kwa sababu ni mchezaji ambaye mzee Hans Poppe ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia kiwango vya wachezaji, anafuatilia timu inataka nini. Hata kipindi wanavyomsajili Luis Jose Miquissone, baadhi ya viongozi wa Simba walikataa, lakini yeye mwenyewe kwa power yake alionyesha, alitoa ule mzigo afu akasema mimi mtanidai huku. Mchezaji akaja akafanya vizuri, hela yake akarudishiwa mzee Hans Poppe, na mchezaji yule pale mwisho wa siku viongozi wenyewe wanaona da, kumbe ilikuwa bingo. Kwa hiyo mzee Hans Poppe ni mzee wa kusubutu, yani mzee wa kujaribu. Lakini sasa hivi tunakosa viongozi kama hao ndani ya Simba. Viongozi wengi waliokuwa ndani ya Simba ni watu wa kujificha. Yaani wanajificha ficha, yani hawajionyeshi kwamba wafanye. Tuna mzee wetu mzee Magoli yuko pale, lakini sioni cheche zake. Unaelewa? Amebaki mtu mmoja tu ndani ya Simba sasa hivi, mtu mwenye cheche ni mzee Mwina Kaduguda. Lakini hapewi nafasi. Hapewi nafasi ile mzee Mwina Kaduguda, anawekwa nyuma nyuma sana, anawekwa huko, anatengwa tengwa sana. Lakini ni wazee ambao wanaweza wakaiadabisha Simba, wakaiadabisha timu ya Simba na viongozi pia. Lakini sasa hivi viongozi wengi wapo kwenye maslahi ya matumbo yao, na ndio maana wanaogopa kusema au wanaogopa kufanya jambo fulani kwa sababu wanaogopa watajivunjia brandi zao za kupata hela ndani ya Simba. Ndio wengi waliobaki. Lakini kinyume na hapo, Simba inahitaji ikutane na watu ambao wenye weledi wanaojua mpira wa Simba, na wao wazee wapo, lakini wanajifichia, hawataki kuzungumza ukweli. Simba ina matatizo na matatizo ya Simba yapo kwa viongozi. Tukisema tutaje wachezaji mmoja mmoja tunakosea sana. Hawa wachezaji ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, wapewe stahiki zao zote ndio uje uwalaumu. Lakini kama hawapewi stahiki zao zote, angalia wachezaji wanacheza low kabisa, low profile, yani chini kabisa ya kiwango wachezaji wanacheza. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mchezaji, sio mmoja. Angekuwa mmoja anasema fulani, lakini timu nzima inacheza chini kabisa ya kiwango. Mbeya City wamesawazisha goli dakika ya 80. Baada ya hapo angalia timu inavyocheza, inacheza kama vile yani imeshinda au inacheza kama vile yani haina shaka na hayo matokeo yaliyokuwepo. Baada ya wachezaji inabidi wapandishe morali, wacheze kwa spidi, waweze kwenda kukomboa labda wapate pointi 3, lakini timu inacheza kawaida sana. Kwa hiyo ni matatizo makubwa sana, management inabidi waangalie kwa jicho la pili.
Okay, umezungumzia kwenye upande wa uongozi. Tuje hapa. Unadhani wachezaji ambao wapo Simba hawajitumi ile ipasavyo kuitumikia nembo ya Simba Sports ya sasa kwenye michuano hii ya ligi ya NBC? Wachezaji, ukiangalia wachezaji wako.
Ndakujibu swali lako kama ifuatavyo. Nataka ulinganishe wewe kwenye mechi za kimataifa ambazo Simba wanacheza na mechi za ligi. Mechi za kimataifa wachezaji wanapewa bonus. Sawa, tena bonus ya kutosha kabisa. Angalia timu inavyocheza kimataifa, angalia kwenye ligi ambako hawapewi bonus. Kwa hiyo utagundua hapa kitu gani ninachozungumza. Wachezaji kimataifa wanapewa bonus, timu inacheza vizuri sana, unaelewa? Inacheza kwa spidi, inacheza vizuri sana. Lakini huku NBC kwa sababu hawapewi bonus, timu inacheza kwa kiwango dhaifu sana, inacheza kwa kiwango kidogo sana. Mwangalie Shabalala. Unaelewa? Mwangalie Shabalala anamwachia mtu kwenye kona kule, naweza nikasema labda akamshinda nguvu. Mwangalie Babu Onyango, mwangalie Enonga. Wanamwacha mtu peke yake, mtu anapiga mpira. Japo Manula alikuwa amezibwa na mtu, lakini mabeki ndio ilikuwa kazi yao, kwa sababu mtu mmoja mbele kuna watu wanne wote wa Simba. Wanashindwaje kuto kumzuia mtu mmoja asishinde? Mtu anapiga pembeni, Manula anazibwa, mtu anaenda kushinda goli. Kwa hiyo ni udhaifu, unaelewa? Man to man, mpira wa kunyang'anyana, mchezaji anaacha agombani mpira, anakwepa mpira, adui anachukua mpira anatembea nao. Kwa hiyo ni udhaifu, ni udhaifu, ni udhaifu mkubwa sana. Yaani udhaifu unaoonyesha Simba ligi kuu ingekuwa timu ya kawaida, sasa hivi ingekuwa mkiani. Sio kuwa labda kwenye nafasi za 4 na nafasi ngapi, ingekuwa mkiani kabisa. Wanaonyesha udhaifu wa hali ya juu. Timu zingine tunashinda kwa sababu ya ile jina kubwa tu Simba nini, wanababaika, wanatishika, ndio hivyo na sisi tunapata matokeo, lakini kikawaida Simba iko kawaida sana NBC. Yeah.
Viwango vya wachezaji wake ukiwaangalia, wachezaji wako ambao wanaitumikia, unahisi wanastahili kweli kuichezea Simba? Kwa sababu matokeo yamekuwa hayaridhishi na mashabiki wengi wa Simba wakuwa na baadhi wana mashaka na wachezaji ambao wapo katika kikosi cha Simba ukiwaangalia.
Mimi sina mashaka na wachezaji. Mashaka mimi ninayo niliyokuwa nayo mimi Nyami Simba ndani ya management ya Simba.
Management ya Simba inadharau sana sana sana, hasa management hii ya Barbara Gonzalez. Hii management mbovu sijawahi kuiona ndani ya Simba. Kwa sababu ninavyokuambia kitu kimoja, kwa nini nasema mbovu? Mchezaji kama Manzuki alikuwa tayari mwenyewe alizungumza kuja kuichezea Simba. Adebayo alikuwa yuko tayari mwenyewe kuja kuichezea Simba. Mchezaji kama Miquissone, Jose Luis Miquissone aliwaletea barua kabisa timu ya Simba kwamba mimi Al Ahly hawatanitumia tena msimu huu, kwamba watanitoa kwa mkopo. Kwa hiyo kama mpo tayari njooni mzungumze, lakini ikawa kimya. Hawa wachezaji wote tumewakosa, wote hawajaja ndani ya Simba, wote wameondoka. Sio kificho wala sio uongo. Aziz Ki alikuwa ni mchezaji ambaye anakuja Simba, unaelewa? Lakini viongozi wetu kwa sababu wamezidiwa kete na Yanga wanaanza kusema oh, sisi hatukumtaka, sio ni mchezaji ambaye nafikiri kuna kiongozi mmoja alisema tukimhitaji mchezaji yoyote hatuwezi kumshindwa kwenye ulimwengu huu. Lakini angalia Aziz Ki yule pale anaenda Yanga, unaelewa? Ni management mbovu sasa hivi ya Simba. Ni yenye dharau sana. Sijui hii dharau anaweka nini? Mpira huko hivyo. Hebu ngoja nikwambie, management iliyokuwa strong inayofuatilia mpira. Toka atoke kocha wa fitness, unaelewa? Timu ina miezi minne inacheza bila kocha wa fitness. Mpaka sisi wakina Nyami Simba tuanze kurekodi voice na kuongea na wakina na wakina K Mziwanda, wakina Mzalamu ndio leo wanakuja kumtangaza fitness kocha. Toka muda mrefu hatuna kocha wa magolikipa. Mwalami alikuwa kocha wa muda, unaelewa? Mpaka tuongee ndo wanakuja kumtangaza. Sasa hivi tunawapigia kelele, tunawaambia kama Mgunda huyu sisi mashabiki tumeshamwamini. Kama na nyinyi mmeshamwamini, mpeni mkataba. Kama hamjamwamini basi mumleteni kocha mkuu. Ndio sasa hivi wanajipanga wanataka si wamlete kocha mkuu. Kwa hiyo unaangalia ni management mbovu, ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, haifai kukaa kwenye mpira. Imekaa kwenye mpira ni kwa sababu tu Simba ni timu kubwa, ndio hivyo. Lakini kiuhalisia management ya Simba iliyokuwepo sasa hivi ni mbovu sana. Haideserve kabisa kukaa pale kwenye uongozi pale kama kuiongoza Simba.
Unataka kusema kwamba Simba walifeli sasa kwenye usajili?
Simba walifeli sana msimu uliopita, yani kwenye dirisha kubwa kwenye usajili ilifeli sana, sio kidogo. Ilifeli sana, wachezaji muhimu sana tuliwaacha, tulichukua wachezaji wa kuokoteza okoteza. Yaani baada ya kuchukua wachezaji wa 500 tulichukua wachezaji wa shilingi 20 20. Unaelewa? Kwa hiyo hicho ndo kinachokuja kutukosti sasa hivi.
Kocha Juma Mgunda, mpaka sasa hivi wana Simba kwa upande wenu wapo ambao wamemwamini na wapo ambao bado hawakumwamini. Je, Juma Mgunda tuzidi kumpa nafasi ama atafutwe kocha mwingine?
Ilikofika sasa hivi Mgunda kaishaonyesha kila kitu wazi kwamba ni kocha wa aina gani. Na sisi kama mashabiki wa Simba tunachopigania sasa hivi ni kusema kwamba kama Mgunda sawa, mpaka dakika hii kacheza sio chini ya mechi kama kacheza mechi nyingi, unaelewa? Mechi za kimataifa kacheza 4, zote kashinda ndani nje, sawa? Mpaka dakika hii ilipofikia kama Juma Mgunda, unaelewa, yupo pale, haina budi wampe mkataba wake kama kocha mkuu. Na kama wanaona hafai kukaa Simba, unaelewa, kuwa kocha mkuu, basi wamlete kocha mkuu. Timu haiwezi kukaa na kocha wa muda, unaelewa? Zaidi ya sasa hivi karibia msimu tunaenda zaidi ya mizunguko mingapi? Unaelewa? Haiwezekani, unaelewa? Unampa nini hata huyu kocha aliyekuwepo? Unampa nini Mgunda? Mechi zake anashinda, mechi zake anasale, mechi zake za kimataifa anashinda. Unampa nini? Hata yeye hana matumaini. Ili umwaminishe, mwambie bwana wewe si ndo mchawi nakupa mtoto ule. Haya, timu hii hapa mimi nakukabidhi mikononi mwako. Mkataba wako miaka miwili, miaka mitatu. Sasa hivi timu inavyofanya vibaya tungejua Mgunda tuende naye wapi, lakini sasa hivi huwezi kumlaumu Mgunda kwa sababu bado kocha wa muda. Viongozi hao waliokaa, ndio maana nakwambia management ya Simba ni mbovu, haijawahi kutokea, kwa sababu hawanashindwa kuchanganua, ni kitu cha dakika mbili tu, unaelewa? Kwamba tuna kocha mkuu ambaye hayupo, tuna kocha wa muda. Je, tunafanya nini? Tunamtafuta kocha wa muda au tunamwacha Mgunda? Ni kitu cha dakika mbili tu cha kukaa kwenye management, mna discuss, mnatoka na jibu liliokuwa sahihi. Haya, kocha wa viungo ametoka, tunafanyaje? Tumtafute kocha wa viungo au tunafanya? Ni vitu vya faster, lakini ni management mbovu. Kwa nini nakwambia management mbovu? Hii management inaonekana kwamba hata kwenye vikao vile vya wiki hawakai. Unaelewa? Mimi nimefanya kazi kwenye makampuni, sio? Kawaida ya taasisi yoyote ili iendeshwe, kuna vikao vya wiki. Kila wiki bodi au bwana CEO Babla inabidi akutane na watendaji, wakae wazungumze, wiki hii tumefanya hiki mpaka hapa, je, tunataka nini kwenda mbele? Lakini hao inaonekana hata kwenye vikao tu hawakai. Unaelewa? Yani vile vikao vya kudiscuss kwamba timu inaendaje, kipi kinachotakiwa kiongezeke, kipi kitoke, hawakai. Unaona? Kwa hiyo unakuta hata wale baadhi ya watu wengine wanaojua vitu wanasema sisi hatuwezi kufanya hiki, au mimi nafanya, mimi try again nitafanya mpaka hapa. Hapa atakuja kufanya labda mzee Mangungu, au hapa atakuja kufanya CEO, na CEO naye anasema mimi nafanya mpaka hapa hapa, namwachia rais wa timu. Kwa hiyo umoja kama huo hamwezi kwenda mbali. Maana ya umoja, wote mnakuja na wazo moja, mnakaa mezani, mnajadili, tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hivi. Tuna wachezaji Simba sasa hivi ni wabovu, tuna management mbovu. Yani wachezaji wabovu inakuja baada ya kuja na management mbovu.